Karibu watazamaji wa Spruce TV Online. Leo tuko kwenye sherehe ya mahafali ya tisa ya shule ya msingi ya Mawenzi. Leo tuko na diwani, atajitambulisha na kujua jina lake ni nani na yeye ni nani katika eneo hili. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Felchesmi Atanas Oiso, ni diwani wa kata ya Tarakea Mwitamburu kwenye eneo la shule ambayo shule ya Mawenzi ipo eneo langu. Nimekuja kama kiongozi wa eneo husika, eneo hili la kata, kwa ajili ya mahafali ya watoto wetu wanahitimu darasa la saba. Kwa hiyo nimealikwa kama mgeni na kufika kuweza kuambatana na viongozi waliofika akiwemo Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mgeni rasmi.
Kwa huu mkoa wa Kilimanjaro, kwa huku hii Rombo, mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Rombo, tuko maeneo ya Tarakea. Elimu kwa sasa hivi unaionaje kwa haya maeneo?
Kwa kweli niseme kwa wilaya ya Rombo au mkoa wa Kilimanjaro kwa jumla, hususani maeneo ya Rombo, elimu imekuwa inapanda kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tumeona watu wakihamasika, hasa wazazi na watoto wakihamasika kuhusu habari ya kupata elimu. Ni tukilinganisha na huko nyuma tulikotoka, tulikuwa tumezoeleka kama sisi Watanzania hasa wa Rombo Tarakea ni watu wa kwenda kufanya kazi Kenya kuchunga ng'ombe, lakini kwa kipindi hichi tumeona wazazi wetu na watu wetu wakijibidisha sana kuhusu habari ya elimu, na sasa hauwezi kupata tena mfanyakazi kwenye wilaya ya Rombo au Tarakea. Unaweza ukaenda ukatafuta mfanyakazi kutoka mikoa ya mbali, lakini sio Tarakea wala Rombo tena, kwa sababu wengi wameingia kwenye masuala mazima ya elimu na wengi wameipenda elimu na elimu imepanda kwa kasi. Kwa hiyo miaka ijayo huku maeneo ya Rombo na Tarakea tutapata maprofesa na wakufunzi wengi wa kutosha.
Sawa, huyu ni mmojawapo ya ni mgeni lakini pia ni kiongozi wa serikali ambaye ni diwani. Leo yeye amealikwa katika sherehe hii na amejaribu kuzungumza maneno mawili matatu kuhusu sherehe na amejaribu kuzungumzia elimu ya mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Rombo vile ilivyo kwa sasa. Tumepata maoni yake mawili matatu. Hatujaishia hapo. Bado tuta viongozi vingi ambao tunataka kufanya interview. Si asante sana diwani.
Nashukuru sana na tunataka tuwatangazie umma kwamba Rombo elimu imepanda kwa kiwango cha juu na tunahitaji kupata elimu ya zaidi ili tuweze kuondokana na hali ambayo ilikuwa inatutesa huko nyuma, hali ya ujinga. Na hususan kwanza nashukuru kwenye hii shule ya Mawenzi ina mchepuo wa Kiingereza ambaye imekuwa ni changamoto sana kwa watoto wetu, kwa sababu elimu yetu ya msingi kwa shule za serikali ni elimu ya Kiswahili, lakini wanapofika kuanzia form 1 wanapata shida kuanzia yale masomo ya Kiingereza. Lakini kwenye shule hizi za English medium ikiwemo Mawenzi Primary imekuwa inatusaidia sana. Tunapoleta watoto wetu hata wanapoenda sekondari wanapata msaada mkubwa sana, hawapati matatizo makubwa wakati wanapoingia sekondari kwa sababu wameanza awali. Tunajua hii ni elimu ya msingi na msingi wa mwanafunzi ni huku chini kwenye elimu hii, huko juu tu ni kwenda kuflash, lakini tunamwanzia hapa na tunashukuru sana.
Sawa, mimi nimeshukuru sana diwani kwa mahojiano na wewe, ubarikiwe sana. Sawa, okay, mtazamaji, tumeshamalizana na diwani, bado tunataka tuendelee kujua mengi zaidi. Tunataka kufuta mkurugenzi wa shule hii tujue mengi zaidi. Asante.